Kwa hivyo watakuwa wanatafuta ushindi wao wa sita vijana wao wa Ulinzi Stars, lakini watakuwa wanatafuta ushindi wao wa tatu dhidi ya Ulinzi ni Bidco United. Upande wa kocha Danstan Nyaudo ni 4-4-2, lakini maingizo mapya ni matatu. Sajili mpya ameanza Mesha Karani Makoha, amerejea tena Oscar Wamalwa, lakini pia sajili mpya Danstan Nyaudo akiwa anaiongoza Ulinzi Stars kwa mara nyingine tena. Karibu sana ndani ya uga wa Kenyatta, karibu sana ndani ya ligi kuu nchini Kenya. Bidco United wapo nyumbani wakigaragazana na wageni wao Ulinzi Stars, ikiwa ni raundi ya 19 ligi kuu nchini Kenya. Tupo live kabisa, fungua kazi ya raundi ya 19, lakini ni funga kazi mwezi wa kwanza wa Januari unatamatika leo rasmi. Nyuma ya bombo utakuwa nami Charles Onyango Mabululu. Kwa hivyo krosi zake Telena Ochieng, krosi zake Felix Otieno, anaingia ndani kule, Jacob Onyango Yobo anaofunga waliokuwa waajiri wake wa zamani. Jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, akiwaiga wanajeshi. Na leo tena nawafunga Ulinzi Stars. Tofali ya mbali kabisa, amenyumbuka Sylvain Rix Omondi, lakini wapi, shuti la kufa mtu Jacob Onyango Yobo. Wanarudi tena vijana wa Bidco United, Brian Oduor Mboya mimina cross ndani huko, amekosa tena Simon Munala Buko Walcott. Wameanza kwa gia ya juu kweli kweli Bidco United. Brian Oduor Mboya alimtoka wa kwanza, akamimina cross ndani kule, akashindwa kuunganisha. Ni Simon Munala Buko Walcott. Wamepoteza mpira tena. Eric Michu Michu amewekewa Brian Oduor Ojo Mboya, ana kwa ana dhidi ya Bildad Abonga Junior. Brian Oduor napaisha juu ya mtambao ule wa panya. Brian Oduor Mboya akakubaliwa kuingia ndani huku naye Bildad Abonga, lakini shuti lake alikukaa sawa, likapaa juu ya lango, na baada hapo amelalama kweli kweli Afande Rix. Uzuri wa kukaa na mpira ni Oscar Wamalwa wa Mkenya. Mesha Karani Makoha, jaribu mwenyewe Makoha, unapaa juu ya lango kule. Mesha Karani Makoha, mzoefu kweli kweli. Mesha Karani Makoha ana magoli matatu mpaka sasa, akifunga akiwa na Mara Sugar. Menyosha buti kupitiliza Brian Emilio Kelo, huenda tukaiona njano ya kwanza. Brian Emilio Kelo memkanyaga kweli kweli Jacob Onyango Yobo, linyosha buti, baada hapo akaishia kumkanyaga Jacob Onyango Yobo, yatarisha kabisa. Pembeni kule kwake Abdalla Kidato, leta cross ndani kule Telena Tele Ochieng, bado bado wanao mali uzuri. Boniface Muchiri, ilikuwa ni Mesha Karani yule, mpira ukabusu mtambao wa panya. Wamepata vijana wa Ulinzi Stars. Alikuwa eneo bora kabisa, akaekewa naye Boniface Muchiri. Mesha Karani Makoha anaopaisha juu ya lango kabisa. Alikuwa anafungua akaunti yake ndani ya Ulinzi Stars, na ingekuwa ni debi bora kabisa, siku ya kwanza goli la kwanza. Lakini dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Danstan the Don Nyaudo wametengeneza nafasi ya mwisho kabisa ya kipindi hiki, lakini mfungaji wa goli la kwanza, goli dakika ya kwanza tu ni Jacob Onyango Yobo, tofauti na 4-4-2 walioanza nayo. Na wakati huo huo Pilato wa mchezo James Murishu Gishinga akipuliza kipenga chake kwa sherehe dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu sana ndani ya dimba la Kenyatta, karibu sana ndani ya ligi kuu nchini Kenya. Tumalize nusu ya pili, dakika lala salama, dakika kipindi cha lala kwa mkono wa buriani. Telena Tele Ochieng mimina ndani kule, Tele! Kijana mdogo akili nyingi sana, Anaorejesha mchezoni Telena Tele Ochieng. Free kick matata mpaka kambani. Ulinzi Stars ya vijana. Ulinzi Stars ya vijana inalipa kweli kweli. Top shota siku zote. Telena Tele Ochieng. Walitangulia Bidco United kipindi cha kwanza. Wamerudi kipindi cha pili Ulinzi Stars. Free kick yake Telena Tele Ochieng. Chini kwa chini ukadunda tu na kuingia kambani kule. Baada ya kupita ukuta alizungusha kwa ubora kabisa, technique bora kabisa yake bamdogo ile Telena Tele Ochieng. Baada hapo akashangilia kwa top shota, shuti lilikaa kambani. Je, naye pia atajaza kitu kambani? Boniface Muchiri inaletwa ndani kule, ameikosa. Freddy Oduor, set piece nyingine tena, wamebaki vinywa wazi. Alikuwa anatokea eneo bora kabisa Freddy Oduor, lakini ni technique nzuri kabisa ya Boniface Muchiri BM10. Hey, hasira inapanda kweli kweli, hasira ya mkizi yake Bildad Abonga Junior. Tulia Bildad Abonga na hasira huyu. Hapo awali alikuwa amenyanyuka mchezaji wa zamani wa Bidco United Lamba Toyuga. Aliondosha mpira lakini alihisi kuwa akaishia hata kuanguka naye Pilato wa akiba David Morio Kigitonga jali kazini. Baada ya hapo kanyanyuka na kumtuliza tu mchezaji yule Bildad Abonga Junior. Kocha mdogo wa Ulinzi Stars naye pia anatoa jambo lakini tayari njano imetoka. Huwa lazima aseme Bildad Abonga Junior. Hii ameikubali rahisi mno. Kweli mtu na mpira Bildad Abonga Junior. Licha kuwa aliwin mpira ule mguu wake ukaishia kumpata Jacob Onyango Yobo. Nalisho kadi ya njano. All time top scorer wa Bidco United Nelson Chieta. Lakini Jacob Onyango Yobo amefikisha magoli 37. Alimzuia kwanza Nelson Chieta yule mchezaji wa zamani wa Bidco United. Nelson Chieta amekea Brano Oduor Mboya. Geuko uzuri bado anapambana. Brano Oduor Mboya amejiangusha mwenyewe. Amegeuza uga wa Kenyatta Stadium kuwa kidimbwi. Anajirusha tu. Alijirusha mwenyewe Brano Oduor Mboya. Mikiki mikiki ya mwisho ya farasi yule. Lakini zimemalizika dakika zote 90. Daniel Oduor alitafuta pembeni kule, Telena Ochieng akajaza kitu kambani, lakini alitangulia mapema kweli kweli. Dakika ya kwanza tu Jacob Onyango Yobo akawapa goli la kwanza na kuwafunga waajiri wake wa zamani Ulinzi Stars. Lakini imemalizika kutoka uga wa Kenyatta Machakos, wana mafuta wa Bidco United goli moja, wanajeshi majeshi Ulinzi Stars goli moja. Dakika zote 90 umekuwa na Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.